Aya. Aha. Twende.
Karibu katika kipindi chetu cha The Mirror. Hapa upo nami Hilary Ndaisenga Raymond. Leo tupo na mgeni wetu pendwa ambaye yupo kote kwenye modern dance na pia yupo kwenye traditional dance. Ningependa kwanza kumtambulisha mgeni wetu aweze kumjua na kumfahamu.
Kwa majina naitwa Rumaisa Amur, niko kidato cha tatu kutoka shule ya Fountain Gate Dodoma Secondary School.
Asante, tumeweza kujua majina yake, anaitwa Rumaisa. Rumaisa, lini uligundua kwamba una kipaji cha kudance modern na pia traditional dance?
Niligundua na kipaji cha kudance traditional dance kwanza, ilikuwa form 2 mwanzoni mwanzoni nilikuwa tu nakuja kuangalia traditional dancers wanavyo dance, na kusema kweli iko kitu kilinivutia sana. Uncle Yona akaniambia hivi, unaweza ukajiunga. Nilikuwa naogopa kwa mara ya kwanza kujiunga, lakini nikasema subiri nijaribu. Nilivyojaribu ndo nikaja nikagundua na iko kipaji cha kucheza traditional dance. Na modern dance ni form 3, nikasema nijaribu kucheza na modern dance kwa sababu traditional dance nimeweza. Kwa hiyo nikajaribu kucheza modern dance, nikaona pia naweza, kwa mpaka sasa hivi bado naendeleza kipaji changu.
Dancer wa modern au traditional ambaye aliweza kuvutia mpaka ukawa inspired na hiki kipaji chako?
Kwenye traditional dance alionivutia sana ni Uncle Yona, kwa sababu nilikuwa napenda jinsi anavyocheza, nilikuwa naona anacheza vizuri na jinsi anavyofundisha, anawafundisha wanafunzi ambao anawafundisha. Yaani kusema kweli walinivutia sana. Lakini alionivutia sana kwenye traditional dance ni Uncle Yona. Kwenye modern dance nilijaribu tu mimi mwenyewe, nilisema kujaribu na nikaweza, nikaamua kuendelea.
Haya, ni dansa gani wa nchini Tanzania au nchi za nje ambaye unampenda ambaye ana dance modern dance?
Dancer ambayo nampenda Angel Nyigu yule kwenye modern dance, kusema kweli ananivutia sana anavyocheza. Na kwa traditional dance mimi kusema kweli sijaona mtu mwingine zaidi ya Uncle Yona kwa hapa, maana anavyocheza mimi inanivutia sana.
Fountain amefanya juhudi gani katika kukuza kipaji chako?
Kusema kweli shule ya Fountain Gate imenisaidia sana kwenye kukuza vipaji vyangu, kwa sababu inatupa muda wa kupractice, tunakaa yani kuna muda umetengwa pamoja, yani masomo na yani muda wa kufanya practice. Ikitokea festivals mbalimbali kama Chigogo Festival ambayo tulishai kwenda, tunaenda Fountain inatuchukua tunapelekwa pale na sisi tunaweza kuperform, watu watuone na tunajifunza mambo mengi kutokana na hizo festivals ambazo tunaenda.
Sawa, asante. Unapenda kuambia nini wazazi ambao hawapendi kukuza vipaji vya watoto wao, bado hawajagundua vipaji vya watoto wao? Unapenda kuwashauri nini hao wazazi?
Kusema kweli wazazi wanabidi watu support na sisi wanafunzi na watuwekee mikazo kwenye masomo yetu, maana tunakuwa tumejiwekea akilini kwamba tukifeli darasani wazazi wanakuwa hawataturuhusu sisi kufanya hizi talent zetu. Kwa kama mimi traditional dance najua nikifeli darasani mama hatoniruhusu mimi kuendelea na kipaji changu. Kwa hiyo itabidi niongeze effort ili nifaulu darasani na pia niendelee na kipaji changu. Kwa hiyo nakuwa kama na motivation ndani yangu.
Twende tukaone kipaji chake tuweze kugundua vitu tofauti.
Aya. Aha. Twende.
Tumetoka kutazama kipaji cha mgeni wetu Rumaisa, aliweza kucheza kutuburudisha kidogo. Hapa tunarudi kwenye mada yetu ambayo inasema, je, ni kweli sayansi na teknolojia inaathiri mila na desturi zetu?
Kuna namna science na teknolojia ndiyo ina affect mila na desturi zetu, na Pia kuna namna ambayo yani inatupa faida sisi. Kwenye kuaffect ni Watanzania wengi sasa hivi wako wanasikiliza miziki ya nje, wanajifunza yani tamaduni za nchi za nje, lakini tamaduni zao wanakuwa wanazisahau wao. Lakini kuna upande wa faida unakuta sayansi na teknolojia inatusaidia kwa vitu vingi sana. Inatuonesha mambo ambayo yanaendelea huko nchi za nje, inatuonesha jinsi ya kufanya vitu vingine tofauti tofauti mbali. Yani tunajifunza siku hizi kuna kufanya masomo mtandaoni, hata kama hauna vitabu au nini, ukiangalia tu mtandaoni unaweza ukasearch kitu na ukakipata. Kwa hiyo sayansi na teknolojia pia inatufaidisha sana.
Kwa mfano kama wewe, kuendana na hiyo sayansi na teknolojia inaathiri mila na desturi, kwa upande wako wewe umeweza kupata faida gani?
Kwenye science na technology mimi faida nazo nazipata ni yani nikiwa kama sikijui kitu. Nikiwa sikijui kitu alafu nataka nijue iko kitu alafu sina mtu wa kumuuliza au hamna mtu ambao wa kumuuliza. Ukienda kama mwenyewe una simu yako, mass media nini unatumia, una search vitu, una search yani unapata tu ule uhuru wa kusearch kitu na unajua iko kitu, yani unapata maana yake. Kwa sayansi na teknolojia mimi kwangu mimi inanisaidia kwa vitu vingi sana. Kuna kujua vitu vinavyoendelea huku nchi za nje, unajua hata nini masomo ya nchi za nje au lugha, unaweza kujifunza lugha kwenye simu. Siku hizi kuna apps za kujifunza lugha ya nchi za nje, nchi yoyote unajifunza lugha yake kwenye simu, na kama unataka uende kwenye hiyo nchi unaweza kujifunza lugha kwenye simu na ukaenda na ukaongea vizuri.
Hapo tumeweza kujua kwamba sayansi na teknolojia zina madhara nje ya shule na pia zina madhara ndani ya shule, si ndio?
Ndio.
Sawa, asante sana. Umeweza kuwa nami mimi Hilary Ndaisenga na hapa Rumaisa tumeweza kuelezea namna sayansi na teknolojia inaweza kuathiri mila na desturi zetu. Asanteni.